Yes, nakuaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida it's your boy Kenyan PY maze. So imekuwa for long but leo tumepatana na one of the person mwenye mnamjua sana, brother ya The Pluto mwenyewe. So acha tupige naye story 1 2 tujue alipotelea wapi, kunaendaje, what's wrong ama anafanya nini. Wacha tusikize story. So inakuwaje Dela?
Mi niko fresh, niko fiti, mi niko poa.
Uko fresh barida.
Yeah, niko fresh kabisa.
Barida. So hiyo ndio national anthem ya Kenya sasa hii.
Niko fresh barida.
So mi nimefurahi kupata na kuitikia wito wangu bana nikufanyia interview. Unajua si YouTubers wadogo tunakuanga na kazi ngumu bana. Before ujulikane kupata interview si rahisi.
Manzi inakuwa ngumu.
So Dela, kumekuwa na fununu hapa na pale, umepotelea wapi kwanza?
Mi niko tu huku hivi. Si wewe umenipata tu, sijazimia bado niko.
Aha.
But at least sasa nimepotea sana hata kupost Instagram nimekawia, lakini for moment unaweza check hata YouTube yangu hapo hivyo at Dela Show. Utaona nime upload hapo hivyo like nime upload like 4 videos in 4 days.
Aha.
Sasa ni kama kusema I'm back. Na nimeanzia na YouTube.
You're back. So Dela, unasema you are back on YouTube. Ukisema mambo na YouTube, tulikuwa tumetegemea maybe juu wewe na Pluto your brothers, maybe mtashikana mfanye kitu pamoja. What happened?
Yeah, tunafanya kitu pamoja kwa sababu most of the time ni mimi nakuanga behind the camera ya The Pluto Show. Like everything ni mimi nakuanga behind the camera. And then kuna another thing yenye na plan ku bring on the table. Bado tu nitakuwa hapo hivyo. Ni venye hata mimi nilitaka hata mimi nikuwe na nini? Na my YouTube channel, like everybody sijui Dela, you should start a YouTube channel oh nini.
Na.
Na mimi nakuanga best na nini na pranks. That's why nimeanzia my YouTube na nikaanzia nini? Nikaanzia pranks. Manze, you should go and watch. Don't forget to subscribe. It's new. Yeah, it's like 3 days at least. Nimependa hiyo love yenu, like 3 4 days mmenisubscribe ya 3.7. It's not a joke. Na sija hype anywhere. Just from YouTube.
So nikuulize kwa hiyo channel yako Dela Show, unafanya what kind of pranks?
Mi nafanya for a moment nimeanzia na kukuba.
Cucumber.
Cucumber, yeah, cucumber pranks.
Cucumber pranks.
Yeah.
Na unasema zina peak.
Yeah, inapiga kwa sababu for the first video ikikuwa 4 point, no, 5K, nimeacha ikiwa 5K. It's not a joke.
It's not kweli kabisa.
Yeah, it's not a joke at YouTube.
Yeah. So unataka useme nyinyi hamjakosana. Hizo fununu zina trend eti mmekosana nini, but you are mko sawa kabisa.
Mimi na Pluto.
Yeah.
Sisi si tuko fiti, si tuko hatujaikosana hata siku moja. Mimi maybe tushaikosana, maybe tukiwa hapo hivyo at nursery, maybe at nursery or at primary level. But from that hatujaikosana. Mungu, tuseme tu Mungu anatupenda. Yeah.
So Dela, alafu kuna time pengine as in mtu mwenye hawajui first born ni nani, second born ni nani, ama kunaendaje kwa hii familia yenu?
Okay, at our family I'm the first born. Kisha nimemwacha Samtola na miaka hapo hivyo. Kisha the Pluto. Kisha Godi Hunch.
Godiha, nimemwona amerudi na kuna mapenzi tight kaa kifuniko ya gas.
Manzi huyo sure.
Aha.
Ndio kijana mdogo ndio ameanzia mapenzi mapenzi.
So ni wewe huwa unawasimamia ama kila mtu anajisimamia kivyake? What happens?
Chenye sisi hufanya for the time unaona msee ameanzia kitu, yeah. What we do, we support unconditional. Yeah.
Tukitoka upande huo wa support na YouTube, kuna time Dela ulioa.
Yeah.
You are married to this lady alikuwa anaitwa Shirley Howard. After kuoa mkapotea kabisa. What happened? Sijui mmeachana ama nini nini mbaya.
Naona mkipost post. Hebu niambie hiyo umeitoa wapi?
Mimi niliona pale Instagram jana, ilikuwa pale Instagram ina trend. Deli na Shirley Howard wamekosana. Is it true? Nataka kuconfirm.
Acha nitakufanyia hivi, I will not confirm.
Why?
You will confirm you yourself. Nitakutafutia nini na yeye? Yeah, nitakutafutia.
Ni confirm.
Yeah.
Kwa hiyo for sahii hatujui mmeachana ama mko pamoja.
Yeah, for me, yeah, nataka wewe mwenyewe atakama on camera and then she, yeah.
I confirm. But there is something. Ama there is nothing.
Actually, okay, si we just turuke hiyo tu nini.
Turuke.
Hiyo story kwa sababu ni babi hata.
We, mtu wangu ni kama hii mapenzi ilikunywa maji ama sijui what happened. So, hiyo story ya mapenzi hutaki kabisa.
Bro, You have another question?
I have another question.
Yeah.
So Dela, apart from hizi mambo na YouTube na kusaidia your friends, what do you do for your living?
I'm a shoe feeder.
Shoe.
Yeah. A shoe feeder.
Where do you
Yeah. Huwa nauza second shoes. Huwa nachukua Gikomba and then I have a shop iko located at Adams Arcade, Ngong Road, yeah.
At Adams?
Adams.
So do you sell?
But I have a story hapa hivi. Acha nikuchapie hii story, bro. Mimi nikienda Gikomba, unajua the time like last week ilikuwa like rainy, kulikuwa kunanyesha. Saa unavalia gumboot, kakoti, hivyo like hizi rainy clothes. Saa mimi naenda, si niko na matope, saa unajua Gikomba venye inatokanga. Napatana na msee ananiuliza, si wewe ni Dela Gata ule brother ya Thee Pluto na Samtora? Nikamwambia, bro, unatembeaje na miguu kama mifugo?
Ah. Eti unatembea na miguu kama mifugo.
Manze ni nikamwambia manze mimi niko nini? Niko janta manze, mimi niko ere jamaa.
Kowera.
Ako tu ananiangalia manze, nashindwa.
Nini mbaya?
Nini baya na huyu msee? By the way mi most of the people najua wananionanga sana Gikomba. Gikomba hapo hivyo huwa naamka kitu 10 by 5 mimi nakuwa Gikomba. Yeah.
Unajua watu wengi wana expect ukiwa soshi hufai kutembea na miguu. You don't have to, hufai kukaa na watu karibu karibu. Like au yani unataka ukae peke yako, private life, hufai kuonekana umevaa gumboots. So wewe una overcome aje hizi challenge? Wewe na kuona sana sana unakaa na watu, yani uko tu kawaida.
Bro, ni kitu yenye tutasema hivi, that ushoshi haijachange life yangu. Na siwezi force. Na ujue ukiforce manzi utabidi, yani haitakuwa realistic, yani itakuwa unajiforce mambo zingine like una haya makaa nini nini manzi, hiyo life itakuchapa kitu bro.
So
Be real, mi nakuanga tu hivyo real. Yeah.
na niko na swali lingine, Dela. Kuna time watu walisema wasanii huishi fake life sana. Unakubaliana na hiyo kitu?
That's a fact bro.
That's a fact.
That's a fact.
Umeona from experience ama?
Mimi bro, mi nimeona from experience. Unakuanga nakuwa mi niko na mabesti. Tunakuwa na mabesti hivi, wakishafika kina 20K followers at nini, at Instagram amechapa 60K. Msee, sasa hata ni Uber hapa hivi na pale kukradi, hata fadhali akope hawezi manga kwa kibadaski, yani msee naona msee mimi amefika. Bro, mimi niko na 20 bob. Nachukua madazi hapa hivyo naenda niki
Unajifinya.
and then
Unajifinya maandazi. Bado ukirudi pale Instagram niliona ulidelete picha zako na bibi yako. What happened?
okay, si kusema my account ilikuwa hacked.
Ilikuwa hacked.
Yeah. Na nika retrieve, the time I retrieved my account, ni picha zenye nilikuwa nimezificha. That's pako na picha nilikuwa nimearchive. The pictures zenye nilikuwa nimearchive after huyo alidelete like everything, alidelete picha zote. Sasa zenye nilikuwa nimearchive ndio nilirudisha.
Nilirudisha.
Hata ukiangalia si kurudisha the zenye currently ama nini, zenye zilikuwa archived ndizo zilibaki kwa nini? Not that ati I deleted my nini, my wife pictures.
So you never deleted.
I never deleted.
So Dela, nataka kuna msanii maybe ako pale nje anaishi fake life. Najua tutakuwa tunapiga na wewe story day by day tukielezea watu what's happening outside here.
Yeah.
Nataka yule msanii mwenye ako pale anaishi fake life, ama unaweza taka kuambia nini upcoming artist?
Upcoming artist manzi, mi chenye naweza kuambia, Acha kuhangaishwa na watu. Be you, be real. Acha na fake life. Hata kama wanasemanga ati fake it until you make it.
Until you make it.
Si hivyo, fake it at night. Eh? Lakini si ku fake it at real life. Manzi, itakuchapa kitu, itakunyosha. Hata utajua. Yeah.
So guys, kama umesikia tulikuwa na Dela Gata ndani ya show, tunapiga story 1 2, much much more is coming, bado zingine tunakuletea, tutakuwa tunapiga naye story, anatuelimisha what's happening outside here, what you should do like an upcoming artist. So guys, if you are there watching, please subscribe, comment na please tunatafuta bibi yake tujue kama wameachana ama bado. Have a nice time.